Watu wa Mungu, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Kama kawaida tusalamiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee mmoja huko nyuma hajainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kwenye ukuta kule, nimefurahi sana kuwaona na Mungu awabariki sana. Basi naomba niwakaribishe jioni ya leo, maana ni saa 1 tayari. Walimu wangu waliotangulia bado nataka tu niwashukuru kabisa. Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwabariki. Jinsi mnavyofundisha watu wa Mungu ndivyo hali ilivyo, ndivyo hali ilivyo. Na ndivyo nataja hivi katika ndoa, yule mwandishi anasema kwamba nyinyi wake hakikisha kwamba mume wako unamuona nje anapoondoka kwenye lango kwenda kazini. Tena tupa macho kabisa, hakikisha amepanda ile gari ambayo inaendelea direction ya kazi. Tena isitoshe, akifika kazini, piga simu kamuulize mumeo, halo mpenzi, na umefika salama kweli? Bwana Yesu asifiwe. Watu piga simu pastor, si ni kweli? Hiyo ni yenu wanawake. Piga simu muulize mumeo kama alifika salama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akasema hivi, in the house always check on him. For example, if it takes long in the bathroom, find out. Wacha niseme hivi kwa Kiswahili. Yaani nyinyi wake hamjui siri ya hii maisha ya ndoa. Mfuatilie mume wako hata akiwa ndani ya nyumba. Kama kwa mfano akienda pale kuoga akachelewa sana, enda ukagundua ni kwa nini. Watu wa Mungu, labda sisi tunaogopa maji, mwanaume haogi kule, alafu anasema fanya fanya hivi maji kwenye miguu, utatambua utuweke sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Lakini wanaume wafanye nini? Wanaume wafanye nini? Ndio nataja hivi. Number one, a man who is here, touch your wife. Hello?
Kweli.
Ni kuguza, mguze mkeo.
Mkeo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Most women crave for affection. Kindly touch your wife. Yaani ukamwona mama ameenda kwenye kioo kabisa, amejirembesha, ametengeneza nywele, kisha anakuja kwako anakuambia, Kiche vipi? Hiyo nywele ka vipi? Chukua muda wako. Tena sogelea karibu, guza nywele. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mke wangu nice.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm telling you for a fact, kama ni nguo alikuwa amevalia, hiyo nguo anaweza vaa mara 3 kwa wiki. Maana kuna compliment ya mume wake. Lakini wacha ndio muda isiishe, kesho nitawajulisha mambo mengine ili Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Wale wengine waandishi wale, mnaelewa vile ninavyosimama kila mara, wanasema if hard work pays, show me a rich donkey. Lakini haya maneno mimi nakwambia wewe, haya maneno, if hard work does what? Show me a rich what?
Rich donkey.
A rich donkey. Na unajua utatia akili useme kwamba na hata kufanya kazi tu ni bure basi, sipokuwa na akili. Ndio nakwambia maneno yanaandikwa wewe. Angalia vizuri. If hard work pays, show me a rich what? A rich donkey.
Donkey.
Aliyenipendeza ni kafupi tu, akao vizuri, yeye akaandika kwamba in God we trust. Hallelujah.
Amen.
Lakini umeona gari imeandikwa hivi? Ipo. In God we do what? We trust. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Msomaji, habari ya jioni.
Naam. Nzuri.
Leo tunaingia katika siku nyingine tena.
Amina.
Gonga Waefeso 4:5 ndio ilete mada ya siku. Waefeso 4:5 yasoma namna gani?
Nasoma.
Ndio.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana ni mmoja, imani ni moja, ubatizo ni moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Ubatizo ndio mada ya leo. Bwana ni mmoja, imani ni moja, na ubatizo ni nini?
Mmoja.
Nieleze watu wapumzika kwamba leo katika Watu wamenukuu, wamebuni vitu tofauti tofauti, mafundisho ambayo haiko ndani ya Biblia, lakini wanaita kwamba ni ubatizo. Kwa mfano, kuna wale wanaobatiza kwa kuruka bendera, wanabatiza yani kama vile ambavyo president akikuja hapa Mombasa, sasa anafungua rasmi jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweka bendera hivi, alafu anafungua kama vile anaweka chakula ya kwenda refugee kule sehemu za Northeastern, anaweka bendera, ana flag out, chakula inaenda, hiyo mradi inafunguliwa. Sasa kuna watu leo badala ya kubatiza wa kweli wanabatiza watu kwa kuruka bendera. Leo angalia vizuri, kama kweli ulibatizwa kwa ubatizo wa kuruka bendera, utatusamehe hapa katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, wacha nieleze watu, kuna ubatizo wa kuchapa watu viboko. Nyinyi watu hamjawahi jua. We Mbogo unakuja bwana, alafu mchungaji Kiche ndio pasta pale, ana fimbo yenyewe, alafu anakuweka in the name of the Father, prayer, and the Son, prayer, and the Holy Spirit. Na ukiguza hivi ubatizo imeharibika. We, yani unapaswa Leonard usimame imara, unajikaza, unabatizwa bwana. Wanaume leo wanafanyisha watu mambo, watu wapumzika. Tunataka tutangaze hivi, kuna ubatizo wa kweli ndani ya Biblia. Haleluya!
Amen.
Ndio nataka nifunue, wanabatiza watu kuwacharaza viboko. Sikiza hivi, kuna watu wanaobatiza watu kwa kunyoa nywele. We bwana, mwanaume ananyolewa Jordan kabisa, ile ya kutoa kabisa, hakuna unywele unabaki hapa. Alafu kanawekwa kai kwa jua pale, na anasema kwamba ili ubatizo huo iwe ikidumu usitoe jasho. Hii. Lakini watu wa dini mnatutia maneno wewe. Mimi sitataja mtu, lakini najaribu kutaja hivi mama, angalia ulibatizwa ubatizo aina gani? Maana leo nitafunua ubatizo wa kweli. Hayo ni baadhi tu ya ubatizo.
Amina.
Msomaji, tumuulize Yesu alibatizwa namna gani?
Naam. Kweli
Kitabu ni gani?
ni Mathayo 16 hadi 17.
3:16. Soma.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Yes.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Ndio. Natazama. Ehe. Afanyaye nini? Yes. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akateremka Yordani, mto Yordani. Mnajua vizuri sana, hata ukiuliza watoto wa primary, Yesu alibatizwa mto gani? Wanasema gani? Jordan. Haleluya.
Amen.
Ndio anasema kwamba akateremka. Maana hiyo ni kwamba maana ya ubatizo inaitwa immersion, yaani kuingia ndani ya maji yaliyo mengi, kisha yanakufunika kabisa, alafu unatoka mle ndani, unatoka mle ndani. Yesu alibatizwa ubatizo wa aina hiyo. Hiyo ndio ubatizo wa kibiblia ambao unastahili kubatizwa. Lakini nisikize, kuna wengine wanabatizwa kwa maji lakini wanafanya kinyume. Sasa mwingine naye sawa, wanaenda kwa maji watu, alafu akisha kuingiza kwa maji anakufinyilia mama huko ndani dakika 10. Hey. Uanze kukula maji, wanapigana na yeye huko, ndio unabatizwa. Na wanasema ishara ya hiyo ni kwamba unafaa kutulia ndani ya maji dakika ngapi? 10. Ndio onyeshe ushupavu kwamba umefanyiwa nini. Hatuzungumzii hilo. Ni ishara tu ya kuzamisha ndani ya nini? Ya maji, kisha watoka mle ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Leo ulibatizwa ubatizo aina gani? Maana kuna ubatizo tofauti tofauti. Watu wa Mungu walio hapa nisikizeni vizuri sana. Kuna wale wanaobatiza kwa kutoa ukucha.
Hey, bwana. Wanachukua sijui ni pliers ama nini, wanaweka kabisa, unaweka kidole pale, wanaingiza kabisa, wanatumwa namna hii. Hiyo uchungu unastahili kwamba utulie mama, usilie, maana wakuu wa dini wanakubatiza. Lakini je, huo si ubatizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Msemaji, tuendelee tuulize Biblia.
Naam. Ndio.
Matendo ya Mitume ni ngapi?
Ni 8.
Matendo ya Mitume ni 8:36 39.
Inasema,
Maandiko matakatifu yasoma.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
Wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Yule towashi akasema, tazama, maji haya,
tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Endelea.
Filipo akasema,
Sasa Filipo akawa na yule towashi akamwambia,
ukiamini kwa moyo wako wote.
Ukiamini, haleluya.
Amina.
Those who are baptized ni wale ambao wameamini. Ukiamini, msomaji rudia, ukifanya nini?
Ukiamini kwa moyo wako wote.
Ndio.
Inawezekana.
Inawezekana, haleluya.
Amina.
Kama utaamini hata katika mkutano huu, sisi hatutakuzuia kubatizwa. Maana akauliza baada ya kufundishwa, by the way, akasikiza, alafu sasa nini nanizuia? Nini nanizuia? Kama maji ndiyo haya, maji ndiyo haya. Akamwambia ukiamini mama, unabatizwa katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Msomaji teremka, hujamaliza.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Ndiyo.
Akaamuru lile gari lisimame.
Akaamuru lile gari lisimame.
Wakateremka wote wawili majini.
Wakateremka wote wawili wapi?
Majini.
Hiyo ndio maana nataka nikuletee. Yesu aliteremshwa majini. Yule towashi na Filipo wakateremka wapi? Majini. Wameenda mahali maji ni mengi, alafu wakaingia mle ndani, sasa akazamisha. Hiyo ndio maana ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baptism is by immersion. It's by immersion. Baptism is by immersion. Watu wa Mungu, kuna kitu inaitwa aspersion. Yaani hili ndio wengi wanaofanya siku ya leo, inaitwa ubatizo wa kunyunyiza maji. Yaani ukamuona yule mchungaji wako, mimi nisema hapa sitaji mtu, lakini wewe utajua kabisa unakoenda hivyo ndio anavyofanya. Anakuja na kidude hapa hivi kidogo, na by the way wengine hawabebi, wanabebewa, alafu kanakuwa na kitu kanakaa hivyo hivyo ya manyoya manyoya, kanatumbukiza ndani ya maji, kanafanya nini? Kana sprinkle, kananyunyizia watu, alafu sasa mambo ya ubatizo umefanya nini? Umekwisha. It is not a section of water, sio sehemu ya maji. Ubatizo ni wa maji mengi, tena ni kuzamisha ndani. Watu wa Mungu, tulisema hivi, kama unaweza thibitisha kwamba sprinkling of water ni njia ya ubatizo ambayo imethibitishwa kwa Biblia, njoo hapa na fungu, maana sio mafundisho ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo wa kunyunyiza maji si ubatizo. Ubatizo wa kuruka bendera si ubatizo. Ubatizo wa kutoa watu meno si ubatizo. Si ubatizo. Jameni, meno kabisa yote yafanya nini? Yang'olewa. Nasema kwamba sasa ndio umekomaa, ndio umekuwa mshiriki sasa, ndio umekuwa mshiriki. Wanasema kwamba watu wa Mungu wengine nilipata, that is a bad thing. Watu nasikia kwamba wameenda kabisa, wako tayari wao watu na wafundisha wa wanandoa wanataka kuoana. Walipoenda wakaambiwa kwamba nyinyi hamjakuwa washiriki kamili, lazima mbatizwe kwanza. Wakasema haya pasta, sasa tubatizwe tufanye nini? Sasa tutakata sehemu ya mwili yako na tunakata sehemu ya mwili ya huyu mwanadada, kisha tunachanganya na damu mnakunywa. Batizo ndio watu leo wamefanya vitu ambavyo havistahili, lakini Filipo na towashi, Yesu mwenyewe tumeangalia wameteremka wapi? Majini, wakabatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Je, ni ubatizo gani uliobatizwa? Msomaji, Mariko anatuambia nini?
Naam. Mariko 16
Ndiyo maana Pastor Kiche yuko hapa, soma.
16:15 nayo inatuambia, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa.
Ndiyo. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Kiche, nenda katika ulimwengu wote. Enda Kisumu, enda Mombasa, enda Nakuru, enda mahali popote utaitwa kwa jina la Yesu, hubiri Injili. Haleluya!
Amen.
Baada ya kuhubiri, wale wote watakaoamini wafanyiwe nini? Wabatizwe, ndipo wapate kuokoka.
Kubatizwa.
Lakini kama watakataa, kama hawatasikiza, kuna mambo ambayo amemalizia hapo mwisho. Msomaji, rudia tena sehemu hiyo.
Na aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. So hiyo ni yako mama, hiyo ni yako ndugu yangu, jioni ya leo. Kama ni hukumu unataka, it is you that makes a decision. Kama ni uzima wa milele, wewe ni unafanya uamuzi. Nauliza tu jioni ya leo, hata wewe unajua kabisa ile mahali unaenda kila Jumapili ya ibada, ulibatizwa vipi mama? Ulibatizwaje mzee wangu? Sema tu kweli, maana kuna ubatizo wa jivu. Wanachukua ash jivu, alafu wanaweka hivi kwenye kidude cha paji hapa kichwa, wanaambia kaa sasa umefanywa nini? Ushabatizwa. Ah, wapi? Ndio kuja utueleze hapa kwamba hiyo imekubalika kwa Biblia. Hamna. Ubatizo ni moja, imani ni moja, na Mungu ni moja. Haleluya!
Amen.
Ni ubatizo gani, Pastor Kiche? Ni ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, mengine niliyoyaona, watu ambao eti wanavua nguo kabisa, wanabaki uchi, kisha wanalala chini, alafu watu wanafanya kuruka juu yao, kuruka juu yao. Ai, aina ya ubatizo tu wanadamu siku ya leo. Lakini kuna ubatizo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, ulimaliza hilo fungu?
Imeisha.
Imeisha.
Yeah.
Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume ni 2. Matendo ya Mitume ni 2:38.
38 inasema,
Matendo ya Mitume yasoma.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Petro akawaambia, yes, ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akawaangalia akawaambia, jameni, watu wapumzika, tubuni, alafu baada ya kutubu mbatizwe na mpate ondoleo la nini? La dhambi, ili mpokee Roho Mtakatifu awaongoze, awasaidie. Mama, angalia maisha yako, mengine yanaendelea jinsi yalivyo ni kwa sababu haujapeana maisha yako kwa Kristo. Mengine yako jinsi yalivyo, mzee wangu, ni kwa sababu umekaa mgumu kiasi hicho. Lakini jioni ya leo, tubuni, watu wapumzika, tubuni, rejeleeni kwa Kristo ili mpate ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni gani? Ubatizo kumbe inamaanisha jinsi Kristo alivyokufa na akafanya nini? Akafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana nasema kwamba inaondoa dhambi. Kule kuzamishwa ndani ya maji, tunakufa na Kristo na tunafufuka pamoja na yeye. Tunaanza maisha ukurasa upya, tunaanza mambo mengine upya. Jioni ya leo, angalia maisha yako. Anasema vizuri sana, tubuni mpate ondoleo la dhambi. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amina.
Warumi, msomaji.
Warumi.
Warumi ni 6. Warumi ni 6 anzia 1. Nieleze watu kisa hicho, maana kabisa ya ubatizo ni nini? Na ndio nasema kwamba ni kukufa na Kristo na kufufuka naye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio maana kwamba lazima uzamishwe kabisa mama, maji yakuwe ambayo yametosha, alafu uzamishwe ndani ya maji, alafu unafufuka na Kristo, unaanza ukurasa upya wa maisha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu soma msomaji.
Tuseme nini basi?
Ndiyo.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ehe.
Hasha!
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndio.
Umfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
Ehe. Ndio. Tulibatizwa katika mauti yake. Ehe.
Basi tulizikwa pamoja naye
Ndio. Hiyo ndio maana ya ubatizo, ulizikwa pamoja na Kristo. Mambo ya usherati, mambo ya pombe, mambo ya dhambi yote yanazikwa na Kristo, alafu unakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu.
Amen.
Peana maisha yako kwa Kristo jioni ya leo. Msomaji, hukumaliza kusoma. Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameeleza mtumishi wa Mungu. Vivyo hivyo sisi pia tuanze ukurasa upya wa maisha kwa kubatizwa. Watu wa Mungu, ubatizo ni mmoja tu, ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Jioni ya leo, wacha nikufahamishe, by the way, kuna wengine wanabatiza watoto wachanga sana, watoto wachanga sana wanawabatiza. Watoto hawabatizwi, watoto wanawekelewa mikono, watoto hawana ufahamu, lakini yule anayobatizwa anakuwa na uwezo wa kufanya uamuzi, wa kufanya decision. Ndio maana anasema kwamba wanaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ubatizo wa kubatiza watoto ndio utauliza mwingine akwambia kwamba mimi nilibatizwa nilipokuwa mtoto, akapewa jina ya kidini, ndio akachukua sasa jina ya kikanisa sasa, maana alibatizwa alipokuwa mtoto kabisa, mtoto alibatizwa. Sio mafundisho ya Biblia. Anasema kwamba kuna watu wanaobatiza. Watu wanafanyia watu mambo mabaya sana. Mzee mmoja, mnaelewa habari hii, nyinyi ni Wakenya hapa, akapanda juu ya mti, panda juu ya mti, washiriki kweni hapo chini, akatoa ile kidude chake na mwaga maji. Watu wanabatizwa. Mchungaji sema ai, watu wanabatizwa bwana, wanataka kuamini. Shindwe katika jina la Yesu. Si ubatizo huo, si ubatizo. Tusema kwamba wengine wanabatiza kwa moto, wanabatiza kwa moto na kufanya watu kuruka juu ya moto. Wengine wanabatiza kwa kumwaga maji juu ya watu. Sasa wacha ile ya kunyunyiza, kunyunyiza wana sprinkle hivi, lakini kuna maji na mwagwa hivi, kama wale watu wana celebrate birthday siku hizi naona wanamwagana tu maji ovyo ovyo. Sasa anakuja juu ya kichwa ya mtu na bakuli ya maji, pwa! Basi unasema kwamba umefanywa nini? Sio kichwa peke yake mama, kubatizwa ni mwili mzima, mwili mzima ndio ubatizo wa kweli. Msomaji, kuna somo pale Mathayo 28. Karibu tumalize ili tuombe jioni ya leo. Watu wa Mungu, ni fupi tu kwamba ubatizo wa kweli ni upi. Na ndio tunasema kwamba ni kwa mujibu wa Biblia. Ulibatizwaje mama? Ulibatizwaje? Watu leo wamefanya ukora kabisa. Mimi nikaona katika vidude hivi vya runinga hivi watu wanavyoona kabisa, mtu anajiita mtumishi, analeta wake za watu, anaanza kuwaguzaguza matiti pale, ati aina ya ubatizo. Shindwe katika jina la Yesu. Mambo haya yakubaliki. Tena wamepanga laini wa mama. Msomaji, Mathayo 28:18.
Naam. 18, 19.
Soma.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia vipi? Yes.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wapumzika, hilo ndio maana tuko hapa. Basi enendeni, ndio tumekuja katika eneo hili. Wakati mwingine tutaenda katika eneo nyingine. Nimewahi kuwa hapa sehemu inaitwa Kasarani hapa. Watu wa Mungu, ni injili ya Kristo.
Na ndio tunahubiri kwamba watakaoamini wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na wa Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Ubatizo ni wa maji mengi. Jioni ya leo usifanye mioyo mgumu. Kama kweli unatambua haukubatizwa ubatizo wa kweli, kama kweli unatambua mahali uliko sio hivi wanavyobatiza, angalia mujibu wa Biblia na ufanye uamuzi ulio bora. Jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Kuna kitu inaitwa believers baptism. This is where rituals are done. Hii ni mbaya tena. Anasema kwamba drinking of blood, washing of private parts. Maneno ya ulimwengu huu. Na mnaweza fikiria ni ya mchezo haya. Ya ukweli. Watu wanataka uzima wa milele. Wameenda kwa ule jamani nilikwambia jana, wanaitwa by the hiyo ndio majina yao, ni manabii wa uongo, ni watu walimu wa uongo. Alafu unaingia pale, besheni ya maji imewekwa pale, unainamia kabisa mama, unaosha vitu zako pale, unawacha, umepitia ubatizo. Cutting of body parts. Kuna sehemu za mwili zinafanywa nini? Zinakatwa. Sasa pale watu wanafanya kwamba wamebatizwa. Natangaza jioni ya leo, humo ndani hamna ubatizo. Ubatizo ni ule moja aliyo Yesu aliyobatizwa, ubatizo wa maji mengi ndani ya Biblia, ili Mungu atubariki sana katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume ni 8:12, msomaji.
Amen. 8:12.
Inasema namna gani?
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu
Walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kwa jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa.
na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wana.
Haleluya!
Amen.
Waliamini.
Amina.
Wakati ambapo Elder Bogo anafundisha hapa, wakati ambapo Pastor Paul anafundisha hapa, wakati ambapo Pastor Kiche amefundisha, alafu watu wapumzika, wakaamini yale maneno, tena wakaamini na Yesu Kristo, wakasema nini natusalia sasa? Basi unapeana maisha yako kwa ubatizo. Haleluya, katika jina la Yesu wakabatizwa.
Amen. Amen.
Yohana ni 3, Yohana ni 3 anzia 1. Maana kuna jamaa akaenda akauliza kabisa, akasema sasa mimi nifanyaje ni urithi uzima wa nini? Wa mbinguni. What shall I do to inherit the kingdom of God? Akaenda kabisa huyo ndume. Soma utupe kisa, nataka niombe, nataka niombe.
Basi
Yohana ni 3. Naona watu wanaoandika kabisa hivyo ni vizuri.
3:1
Yohana ni 3:1 hadi 5. Soma.
Biblia inasema,
Maandiko matakatifu ya soma.
basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Yes. Jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku
Huyo alimjia usiku Yesu akamwambia, Rabi.
akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Yes. Ehe. Ndiyo. Soma.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, ndiyo. Ehe. Hey, Nikodemo akashangaa. Akasema, Yesu, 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 seriously. Vile nimekuwa kijitu kikubwa hivi, tena tumbo langu ona vile nimekuwa mzima. Sasa nitazaliwaje mara ya pili? Halo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalamiane hewani jameni, nione kama niko na watu. Mungu na wabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Nitafanyaje? Akaambiwa Nikodemo, siri ni moja, lazima uzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Akashangaa. Haya, sikiza vile alivyosema, endelea.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, ehe, ndiyo,
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
yes.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Watu wapumzika, hiyo ndio mafundisho. Ni kuzaliwa, sio kurudi ndani ya tumbo la mama, hapana. Sio kwa kuvuka bendera, hapana. Sio kufanyiwa ushirikina na mambo mengine ambazo hazistahili, lakini ubatizo wa kweli ni wa maji. Akaambiwa kwamba uzaliwe mara ya pili ni kumaanisha kwamba uweze ukabatizwa. Ili tumalize, asanteni sana wanakwaya, Mungu nawabariki sana.
Amen.
22:16 msomaji. 22:16 ni Matendo ya Mitume. Ili nilete kisa kimoja tuweze kuomba jioni ya leo. Watu wa Mungu, Mungu nawabariki sana. Ubatizo wa kweli ni ule wa maji mengi, ule wa maji mengi. Kama kweli mahali unapokaa, kama kweli mahali unahudhuria ibada, unaona kabisa unasema kwamba ulibatizwa, lakini kweli sio ule mjibu wa Biblia.
22.
Angalia vizuri mama, si vibaya. Wengine wanabatizwa kwa kupewa kitambaa na kufunga kichwani. Sasa hivyo kwamba umebatizwa, hamna. Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. 22:16 Matendo. Soma.
Basi sasa unakawilia nini?
Ndiyo. Unakawilia nini?
Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako.
Simama ubatizwe. Haleluya!
Amina.
Watu wa Mungu, simameni, simameni mahali ulipo, simama. Basi msomaji, siurudie hilo somo.
Basi sasa unakawilia nini?
Basi sasa unakawilia nini mama ndani ya nyumba? Najua kuna watu wanasikiliza ndani ya nyumba. Wale watu wanatembeza karatasi, tembea hata kwa hizi varanda kabisa. Ingia, mtu aweke decision yake. Kama ni ubatizo anataka, aandike pale ndani. Kama ni mafundisho ya Biblia, aandike pale ndani. Lakini akauliza, basi sasa wakawilia nini? Kama mafundisho yamefundishwa, amini upate kubatizwa ndio upate ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi.
Amen.
Msomaji, kuna kitabu cha mwisho ni gani?
Naam. Kuna Matendo ya Mitume 16.
Wanakwaya wamesimama tayari. Matendo ya Mitume 16 ni kisa moja mahali ambapo Paulo alikuwa gerezani. Napendezwa na hilo kisa, watu wa Mungu. Najua mmesimama tayari, wacha ninukuu. Paulo alipokuwa gerezani, wamefungwa pale ndani, Biblia inasema kwamba Paulo na Sila walikuwa wanaimba na wanaomba, alafu milango ya gereza ikafanya nini?
Ikafunguka.
Ikafunguka. Yule askari alipoamka kutoka kwa usingizi, akaona kabisa milango ya jela ziko wazi, akajua kabisa wafungwa wametoroka, akajua maisha yake imo hatarini, atakuja kushikwa na ajui atawatoa wapi wafungwa. Paulo akawaona katika macho ya kiroho, akamwambia kwamba usijitaabishe, usifanye kitu kibaya, usijitoe uhai bure, sisi hatujatoroka, tuko ndani. Haleluya!
Amen. Amen.
Yule mtu alipoona hivyo, hiyo ikawa ni mahubiri tosha, akashangaa, akasema, jameni, na mimi nifanye nini? Msomaji, verse 30, verse 30.
Ndio. Kisha akawaleta nje akasema,
Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu.
wana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Haleluya!
Amina.
Hiyo ndio swali Nikodemo aliuliza, ya kupasa ufanye nini uokoke? Huyu mtu alipoona huyu askari kwamba hawa watu hawakutoroka, akauliza kabisa, hawa ni watu wa Mungu, nifanye nini na mimi niokoke? Niokoke. Akaambiwa nini?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Soma, endelea.
Wakamwambia neno la Bwana,
Wakamwambia neno la Bwana,
yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
yeye na watu wote walioko nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akapatizwa.
Yes, soma. Ndiyo. Haleluya!
Amina.
Kisha akafanyiwa nini?
Akabatizwa
Alibatizwa akiwa peke yake, msomaji.
yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia wanasikiza neno la Mungu hapa.
Amina.
Kama umeamini, kuna huyu askari alibatizwa na nyumba yake yote.
Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.
Kwaya wanapoimba, watu wa Mungu karibieni hapa kabisa, karibia hapa. Wacha kuonea mkutano haya. Wewe njoo hapa tuombe na wewe. Kama umechukua karatasi, ni muda wa kuirudisha sasa. Rudi nayo, alafu tuweze kuomba. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Vipi mtu kazaliwa mara ya pili? Swali la tatiza Nikodemo mtumishi. Moja kwa moja safari kwake Yesu. Rabi, nieleze vizuri kuhusu hili. Vipi nitarudi tumboni mwa mama ili nipate kuzaliwa mara ya pili? Rabi, nieleze kuhusu jambo hili. Vipi mtu kazaliwa mara ya pili? Swali la tatiza Nikodemo mtumishi. Moja kwa moja safari kwake Yesu. Rabi, nieleze vizuri kuhusu hili. Vipi nitarudi tumboni mwa mama ili nipate kuzaliwa mara ya pili? Rabi, nieleze kuhusu jambo hili. Kuzaliwa tena uzamishe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa. Kuzaliwa tena uzamishe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa.
Jamani, tembeeni msonge tufanye kuomba. Jioni ya leo njooni tena tuombe kwa pamoja. Na kama ni ombi lako upokee ubatizo wa kweli, piga hatua kabisa hapa mbele tuombe na wewe. Peana maisha yako kwa Kristo.
Hata sisi leo tuzamishwe kwa maji, tuige mfano wa Yesu mto Yordani. Tujihadhari na mafunzo ya leo, manabii wa uongo wasije tudanganya. Ishara ya ubatizo ni kuzika utu wa zamani na kuvaa utu upya, kufa na fufuka kwa Bwana Yesu. Hata sisi leo tuzamishwe kwa maji, tuige mfano wa Yesu mto Yordani. Tujihadhari na mafunzo ya leo, manabii wa uongo wasije tudanganya. Ishara ya ubatizo ni kuzika utu wa zamani na kuvaa utu upya, kufa na fufuka kwa Bwana Yesu. Kuzaliwa tena uzamishe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa. Kuzaliwa tena uzamishwe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa. Kuzaliwa tena uzamishwe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa. Kuzaliwa tena uzamishwe ndani ya maji, ubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Usipozaliwa mara ya pili, Nikodemo, ufalme wa Mungu utakosa. Tafuta uso wa Bwana kungali na nafasi, lango la rehema litafungwa.
Amina, amina. Naomba watu walioko pembeni kabisa tusonge hivi mbele leo. Tusonge hapa kabisa, sehemu hii ya hapa mbele. Unasikia vizuri kwamba walipoamini wakauliza nini ambacho imesalia, wakajitoa kwa ajili ya ubatizo. Kama ni nia yako kwamba na wewe upate kubatizwa, piga hatua, tuombe pamoja na wewe jioni ya leo, ili tuombe pamoja na wewe. Jambo la pili jioni ya leo, Kuna jambo ambalo unapitia katika maisha na labda sio wewe mwenyewe, unataka ushikilie imani kwa niaba ya mtu mwingine ili uweze ukalekeza jambo fulani kwa maombi kwa Mungu, kwa maombi kwa Mungu. Labda anaweza kuwa ni mgonjwa, labda anaweza kuwa ni mtu mwingine, lakini hali yake amekwama katika madawa za kulevya, amepagawa na mapepo za ulimwengu huu, lakini ungeomba kwamba Mungu amfungulie, amweke huru. If you have such kind of prayer request, naomba zile sanduku zifike sasa hapa kwangu ili tuunganishe tunapofanya ombi hili, na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kama ni ombi lako, una ombi la kipekee labda kwa maisha yako, kwa maisha ya mtu unayemjua, inua mkono wako jioni hivi tunapoomba. Tuamini na tuombe. Mfalme wa amani na Mungu unayetupenda, asante kwa sababu ya maisha ambayo umetupea bure. Asante Mungu kwa sababu ya uweza wako na injili katika eneo hili la pumzika. Mungu tunasema asante. Jioni ya leo Mungu, watoto wako wamepiga hatua, wamekuja hapa mbele jinsi walivyo. Unawajua kila mmoja. Tunakuomba katika hali ya kipekee, kwanza uwatakase katika jina la Yesu. Mungu uwasamehe dhambi na makosa zao ili jina lako litukuzwe. Sasa Baba wa mbinguni, wameinua mikono yao wakiwa na ombi la kipekee katika maisha. Wengine wameinua kwa sababu ya maisha watoto wako wengine. Mungu, kwa sababu ya imani hilo, tenda katika jina la Yesu. Kama ni jambo lolote lile, Mungu wa mbinguni, fungua ili jina lako litukuzwe. Kama ni mambo ya magonjwa, Mungu tunaomba uponyaji. Kama ni mambo ya ukosefu wa hela na mali, Kristo, tunaomba fungua milango zao, wafaulu, wapate na jina lako liinuliwe. Ndani ya sanduku hizi Kristo, kuna watoto wako pia wamewasiliana na wewe katika wino na kalamu. Mungu ninakuomba kwa ujumla, ingia, mulika mle ndani, Mungu wa mbinguni, na uwape jibu sawia na mapenzi yako. Jioni hivi tutakapoondoka, Kristo, enenda pamoja nasi, utusafirishe vyema na utulete tena kesho kwa ajili ya mkutano huu, na zaidi siku baada ya siku, Mungu wa mbinguni, tupige hatua wa kusonga karibu na miguuni pako. Mapenzi yako yatendeke kwetu, tumeomba tukiwa na imani kwa Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu awabariki sana. Thank you.